Ili ufaulu katika maisha, number one, yafaa uzingatie mambo haya. Number one, kuwa mchoyo. Kuwa mtu mchoyo, usiwe mtu wa kupeana ovyo ovyo. Ina maana gani? Ukiona peana kila saa kwa kila mtu, watakumaliza kabisa, watakumaliza kabisa. Watasema wewe una roho safi, unapeana. Kwa hivyo ni njia moja, pesa zako zitapungua na zitaisha. Number two, avoid bad company. Kuna watu unaongea nao, unatembea nao, lakini wapumbavu, wajinga, hawana akili ya maendeleo. Number three, punguza kamati. Punguza kamati ina maana gani? Punguza group groups. Mara mazishi imepatikana, mara sijui kuna mchango fulani unahitajika. Punguza groups ama kamati kamati ama mikutano mingi zaidi, watu wasikuelewe. Number four, kuwa mtu mbaya. Heri wakujue ni mbaya, maanake watakuogopa sana kuletea shida zao, watakuogopa sana maanake ukiwa mtu mzuri sana watu wanachukua advantage ya kukuomba kila kitu. Kwa hivyo kuwa mbaya tu. Ni wachache wanakujua uzuri wako, lakini wengi wajua ubaya wako tu, na utatoboa sana, utakuwa tajiri na utafaulu. Number five, tembea na level yako. Tembea na level yako ama ile level ambayo imekuzidi zaidi. Tembea na mtu ana Range Rover, wewe ukiwa na Vitz. Tembea na mtu ambaye tajiri kuliko, ama mtu ambaye mawazo yake iko juu zaidi yako. Ukitaka kutoboa ama kufaulu zaidi, zingatia mambo haya. Nashukuru sana unaniita Ba Mkubwa, na usiwe mtu wa kupiga piga story mtaani. Unapiga story na watu wa mtaa mtaa, wale watu ambao hawezi kusaidia. Kuwa na level yako mtu wangu. Sijakataa ukae na watu, kaa na watu, lakini angalia level yako, tafuta level. Nashukuru sana, wananiita Ba Mkubwa. Ili ufaulu katika dunia, zingatia mambo haya. Asanteni.